Vision TV, bridging ideas to reality.
Biashara zetu zikue katika pace kubwa sana. Mobile penetration Tanzania sasa hivi kwa mujibu wa TCRA ni zaidi ya asilimia 90 watu wana access ya simu. Kuna ongezeko kubwa sana pia la utumiaji wa smartphone. Sasa wewe kama mmiliki wa SME au biashara ndogo na ya kati, ni jukumu lako kujua ni kwa namna gani unaweza uka capitalize katika hii market. Dada yangu kutoka TWCC pale alikuwa anawaambia kuhusiana na matumizi ya WhatsApp chatbot kwa ajili ya kuengage na wateja. Sasa hivi kuna biashara nyingi zinazotumia WhatsApp kwa ajili ya kuongeza na kuimprove engagement na wateja wake. Kwa kama una product yako na unataka kuengage na wateja wako masaa 24, unaweza uka adapt WhatsApp for Business kwa ajili ya kufanya hivyo. Na kuna kampuni ya vijana wa Kitanzania unaweza ukaitizama kwenye mtandao, inaitwa hala.ai. Hala.ai. Hawa wametengeneza mfumo wa Kiswahili kabisa wa kuinteract na biashara na kuzisaidia biashara kupata wateja kwa kutumia WhatsApp, kwamba mteja ana uwezo wa kuinteract na product yako na mpaka akafika kwenye stage mpaka ya kulipia, akalipia kupitia WhatsApp. Kwa hiyo manake fikiria idadi ya WhatsApp groups ambazo zipo na watu wanaotumia na kwa namna gani utaweza ku capitalize kwenye hilo soko. Lakini vile vile nadhani umesikia sasa hivi kuhusiana na akili mnemba, wengine nasema akili bandia, wengine nasema akili unde, Kiingereza ni artificial intelligence. Zamani huko kila kitu kama mfanyabiashara mdogo ulikuwa unahitaji kupata expert. Ukitaka kuandika business plan inabidi mtafute expert. Ukitaka kuandika mkataba inabidi mtafute expert. Ukitaka kutengeneza stamp inabidi mtafute expert. Ukitaka kutengeneza tangazo kwa ajili ya social media inabidi mtafute expert. Ukitaka kuandika barua rasmi serikalini inabidi mtafute expert. Ukitaka kutengeneza your financial report inabidi mtafute expert. Lakini sasa hivi vitu vyote unaweza kufanya kwa kutumia AI. Unaweza kuingia kwenye platform kama ChatGPT, ukaingiza information zako za kampuni yako. Kwa mfano hata kama unarekodi data zako kutumia tu Excel ya kawaida, mahesabu ya kawaida ya kuuza na kununua, unaweza ukaupload ile Excel ukaiambia tu, kutokana na hizi data ambazo nimezishare hapa kwenye Excel, naomba unitengenezee ripoti yangu kwa utaalamu ili niweze kuisubmit sehemu, na inaweza ikakufanyia hivyo ndani ya dakika hazifiki hata 2. Lakini vile vile unaweza uka search packages mbalimbali, unaweza uka search na uka benchmark product yako ukacompare na product nyingine, tena kwa image kabisa. Ukasema na product ya pilipili, unaweza ukanipa sample ya brand nne tofauti kwa picha, nione brand ipi inaweza ikapendeza kwa product yangu. Umeona? Lakini vile vile unaweza ukatengeneza mockups za product yako. Unaweza kusema natengeneza sabuni, lakini nataka sabuni iwe ni tofauti kabisa na sabuni nyingine ambazo zipo kwenye soko. Unaweza ukanipa mockup sita tofauti. Na haya maneno ni kwamba unayatype tu, unayaandika. Ukiandika inakupa matokeo. Kwa hiyo tunajikuta tupo katika dunia ambayo sasa hivi kama unajua kufanya kitu ambacho kitaalamu kinaitwa prompting, una uwezo wa kupata information yoyote ambayo unaitaka. Lakini unaweza ukafanya hata quick market research, ukaingia ukasema kampuni yangu inaitwa Kwanza Technology, inatengeneza bidhaa za mafuta, naomba utafute kampuni nyingine sita za Kitanzania ambazo zinatengeneza bidhaa za mafuta, alafu fanye benchmarking analysis na ucompare mimi kampuni yangu maeneo gani nafanya vizuri, maeneo gani nahitaji kuimprove kutokana na kampuni nyingine ninazoshindana nazo. Kwa zamani hiyo ni kazi, ungemtafuta expert aanze kukufanyia market research, aanze kufuatilia hizo product nyingine, lakini sasa hivi unaweza ukafanya wewe mwenyewe tu na wala uhitaji akili nyingi, unahitaji tu kujua kuandika. Tena unaweza kuandika Kiingereza, unaandika Kiswahili, ndio umeona, na unapata hayo matokeo ambayo unahitaji. Lakini vile vile una uwezo wa ku manage your financial records. Kuna products mbalimbali nyingine za vijana wa Kitanzania. Kuna product kama Bizin, kuna kijana na solution yake inaitwa Swahilis. Hizi ni product ambazo zinakuruhusu kurekodi mapato na matumizi yako na ikakutengenezea credit score pamoja na records ambazo baadaye unaweza kuzipeleka benki au kwenye financial institution wakakupa mikopo na vitu kama hivyo na ukaformalize biashara yako. Kwa hiyo sio kwa sababu ya kuzuia ajira za watu, lakini unaweza kukuta hata kuhitaji kuwa na maaccountant wengi pale ofisini kwako, kwa sababu using these technologies unaweza ukafanya kila kitu wewe mwenyewe. Lakini vile vile kama haitoshi, kama unataka kutengeneza board charter, unataka kucapture minutes za vikao, unataka kufanya nini, hizi teknolojia na hizi solution zote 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 zipo. Lakini vile vile unaweza ukasearch marketplace mbalimbali ambazo unaweza ukalist product zako. Unaweza kusema mimi na product hii hapa, hebu nipe baadhi ya platform au marketplace ambapo nikilist product yangu inaweza ikapata chance ya watu kuinunua au kuifuatilia kwa ukaribu. Na unaweza ukaiambia tena ChatGPT kwamba naomba nitengenezee different ads ambazo nitazitumia kwenye social media kwa ajili ya kupull wateja kwenye business yangu. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kutumia teknolojia na hii mitandao na hizi tools kwa ajili ya kuimprove biashara yako. Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.